Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tuchagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi, mashida za aina yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome ndugu zangu ili tujue, tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida inshallah. Tusinunue dawa za madukani, kwani dawa hizo ni hatari sana kwenye kupata majibu. Watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya kinga. Unajua kinga ni kitu kikubwa sana. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kuna hekima sana wahenga na wazee wetu kusema hayo maneno. Unajua misemo hii mashehe ilikuja kwa sababu haikuja tu ili mradi kama watu wanavyotafasiri leo kwamba misemo haina maana. Yaani bila misemo tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo misemo ilitufundisha na ilituelimisha na ilitutoa sehemu moja kuwa sehemu nyingine. Na wanasema mzarau, wanasema anayedharau maneno ya mtu mzima namfika jambo. Iko hivyo inshallah. Kwa kinga ni bora kuliko tiba. Sasa unajikingaje? Pima uko sawa sawa, mwili wako hauna tatizo lolote, hauna vikwazo vyovyote, hauna mashetani mabaya, hauna mikosi wala chochote kibaya kwenye mwili wako. Ndio kinga, utaiona faida. Baada ya hapo, chukua kobe, chukua gomba la kobe hili, unguza upate unga, kisha chukua nyoka. Nyoka yoyote tu aliyemua uwe humjui, chukua kichwa chake, kata kichwa, unguza. Chukua miba ya nungunungu, unguza. Baada ya hapo chukua kiazi cha mlangamia original, unguza. Ninapotoa masomo haya sisemi nunua kitu, hapana. Andaa kama mtaalamu. Mtaalamu anaandaa dawa, anaandaa vizimba, hanunui dawa wala hanunui vizimba. Inshallah. Baada ya hapo ukishaunguza vyote weka sehemu moja. Chukua kimvuli chako wewe chote. Kuna vimvuli vya kila njia, labda nitofautishe hapa. Kipo kimvuli cha kinga, unachukua kimvuli cha tiba, unachukua kimvuli cha mvuto, unachukua kimvuli kila dawa njia yake ina kimvuli chake. Sio chote uchukue kwa njia moja tu, hapana. Isilete shida hapo. Nataka niweke sawa hapa kwenye kimvuli kwa sababu wengi labda wanaweza kuwa hawaelewi. Ukitaka kuchukua kimvuli cha kinga, chukua kikinga. Kuna jinsi ya kuchukua kikinga, na ukitaka kuchukua kimvuli cha kufungua vifungo, unachukua kimvuli kwa njia za kufungua vifungo, kipo njia yake. Ukitaka kumtibu mgonjwa, kipo kimvuli cha kufungua cha kumtibu mgonjwa. Ukitaka kumpiga mtu pigo, kipo kimvuli cha kuchukua kimvuli cha mtu mpige pigo. Hili ni somo lingine tofauti, nitakuja kutoa siku nyingine. Sasa unachukua kimvuli cha kinga. Nimefafanua hapa ili watu muelewe taratibu za tiba na mambo kama hayo inshallah. Ukishachukua kimvuli cha kinga, unakwenda unafunga kitu chako hicho kwenye hirizi, una kitambaa cheusi. Vitu vyote unaweka humo na dawa yako unaweka humo kidogo, unachukua na vitu hivyo nilivyoelezea kidogo, unaweka humo. Baada ya hapo ukishafunga dawa yako unakwenda kuilaza makaburini siku 14. Ukishaweka kwenye siku 14, siku ya 15 unakwenda kuchukua ile dawa. Unaandaa chupa yako nyeusi, unaweka dawa yako humo kwa manuizi ya kinga mji wako. Ukitaka kuinga na mji, unachukua kimvuli cha mji unaweka humo. Kama ni watu, unachukua kimvuli cha watu. Kama ni mtu mmoja, unachukua dawa hiyo, unamtengenezea mtu hata akiwa Ulaya, popote pale unamtengenezea na kinga inamfikia, na unamsafisha hata akiwa Ulaya, popote anasafishika. Baada ya hapo unaenda ukishaweka kwenye chupa lile jeusi, unanuiza vizuri kinga, unakwenda kuilizika chupa lako karibu na maji, chini ya mto unaotembea, unanuiza. Ndugu yangu, atakapokutafuta huyo mtu ataona maji yanatembea. Hii ndio siri kubwa. Inshallah ni Sheikh Igwe, tuandae dawa kitaalamu tupate faida. Dawa hii haina masharti yoyote. Dawa hii haina masharti yoyote, tengeneza, unaanza kutumia na hamna tatizo lolote inshallah. Mungu atakupa kinga, ulinzi wa kutosha kabisa.